Huu ni MsumariWaMoto.
Fursa nyingine nzuri sana ya kufanya mazungumzo na mmoja kati ya wawakilishi wa nchi hii kwenye chombo muhimu sana, chombo cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaye John Heche, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, mmoja kati ya wabunge machachari sana ambao wanajulikana kwa utata wao wa ndani na nje ya bunge, lakini sisi hapa tutamtuliza bwana. Hatudhani kama atatuletea utata hapa.
Hapa kwanza tumeona alivyotulia, maji yake ya utulivu kabisa, kama sio yule bwana.
Alivyotulia hapa kama sio mwenyewe hivi. Mheshimiwa Heche, pole na majukumu ya kutumikia wananchi, lakini hongera kwa hilo.
Shukran sana ndugu.
Karibu sana Mheshimiwa Heche Wasafi TV na karibu sana Wasafi Radio.
Asante.
Jamii inamwangalia Heche katika jicho la kumfahamu akiwa bungeni. Historia ya watu wengi hatujatokea kule Tarime, lakini jamii itakuwa inavutiwa na namna John Heche anavyoweza kusimamia hoja zake, anachokiamini na anachokipambania pasina kujali atamfurahisha nani ama atampendezesha nani. Lakini kabla ya hili, Heche ni nani kihistoria? Karibu.
Asante. Mimi naitwa John Heche. Nimezaliwa mwaka 81. Nimesoma shule ya msingi Nyamaharaga Isebania pale, kwa sababu sisi tuko mpakani, mpaka wa Kenya na Tanzania, mpaka mwaka 89. Nimesoma sekondari, shule ya sekondari ya bodi ya Pamba wakati huo Bulima iko Magu. Baadaye nikaenda Musoma Alliance. Then nikasoma chuo cha walimu Bunda, na baadaye nikasoma degree yangu chuo cha Mtakatifu Agustino. Baada ya hapo niliajiriwa kidogo kama mwalimu na baadaye kama benka. Sikufanya kazi kwa muda mrefu. Nikaenda mwaka 2008. 2008 akafariki aliyekuwa mbunge na diwani wa Tarime mjini. Alikuwa mbunge wa jimbo la Tarime na diwani wa kata ya Tarime mjini. Na kwa sababu mimi mwaka 2005 nilishiriki kwa karibu sana kampeni zake, basi nilikuwa ni mtu ambaye kutokana na kufanya naye kazi mheshimiwa wangu marehemu alikuwa mbunge wetu, nikawa nimefahamika kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo niliombwa kuja kugombea nafasi ya ubunge. Bahati mbaya kwenye kura za maoni za chama chetu, ndani ya chama chetu nilishindwa 2008.
2008 hiyo hiyo.
Na actually nilishindwa vibaya kwa sababu sikupata kura hata moja, nilipata sufuri.
Sasa na wewe hukuwa miongoni mwa,
Vibaya hii,
Yeah, kura za maoni za ndani ya chama chetu nilipata sufuri, lakini baadaye sikuwa mpiga kura.
wewe hukuwa mpiga kura kwenye hizo. Maana watu waweza wakashangaa hata ya kwako Heche.
Yeah, sure. Sikuwa mpiga kura, sikuwa mpiga kura. Kulikuwa na wajumbe tu na madiwani, na wakati ule pia halmashauri ya wilaya Tarime ilikuwa inaongozwa na mbunge na madiwani wengi walikuwa wa Chadema.
Ndio.
Kwa hiyo akachaguliwa Mheshimiwa Mwera, Charles Mwera, akagombea ubunge, ndio aliyeshinda kura za maoni, na actually tulikuwa wagombea kama 7 kwenye chama chetu.
Charles Mwera.
Mwera na mimi nikaombwa sasa kugombea kata, kwa sababu hoja za watu wengi wa kipindi kile waliomba kwamba wewe kwanza ni mwanafunzi, then ujue nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, nilikuwa mwaka wa pili chuoni pale St. Augustine wakati nagombea ubunge na wakati huo niliogombea udiwani. Kwa hiyo watu waliniomba, bana, usikate tamaa, lakini wewe una potential, tunahitaji kukukuza, tunakufahamu, anza kwenye udiwani. Kwa mwaka 2008 niligombea udiwani wa kata ya Tarime mjini na nikashinda. Na actually nilishindana na mtu mwenye nguvu nyingi sana za muscles za kifedha. Mwaka 2010 nilirudi tena kwenye kugombea ubunge
Pale pale Tarime.
pale pale Tarime kwenye kura za maoni, pia nikashindwa mwaka 2000 na kipindi hiki sikushindwa
lakini haikuwa vibaya.
Safari hii kidogo.
vibaya. Nilitoka kwenye sufuri mpaka nikapata kura 98, na aliyeshinda alipata kura 131.
Si haba.
Wa pili alikuwa na kura 121 ambaye ni Mwera, ambaye pia kipindi kile alishinda ubunge.
Ndio. Ndio.
Kwa actually chama chetu kilipoteza jimbo na halmashauri. Na mimi baada ya hapo Nilikuwa kwenye siasa za ndani ya chama nikiwa sina nafasi, lakini mwaka 2011 nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa, mwenyekiti wa Bavicha, na nikawa mjumbe wa bodi ya vijana ya dunia, International Young Democratic Union.
Taifa.
Kwa hiyo nimekuwa hapo mpaka mwaka 2014 ndio nilipo muda wangu wa kuwa mwenyekiti wa vijana ulipo expire, kwa sababu mwenyekiti wa vijana unaongozwa ukiwa na umri fulani.
Una muda maalum.
Kwa hiyo baadaye nikawa nipo sasa kwenye siasa za chama ambapo nilitumika makao makuu kama afisa, na baadaye mwaka 2015 nikachaguliwa kuwa mbunge sasa wa jimbo la Tarime Vijijini ambalo liligawanyika.
Ndio, umri umekutupa mkono. Vijana wanapata nafasi sana ya kiuongozi. Nataka nipate tathmini yako kwa viongozi vijana kuanzia wabunge waliopewa dhamana. Tumeona kuna wabunge bunge lenu wameingia bungeni mpaka na miaka 24. Kuna mawaziri vijana, manaibu waziri vijana. Kiujumla, unaona vijana nyie ambao wengi mnatuwakilisha sisi ambao ni walalamikaji kweli kweli kwamba wazee wanatuchelewesha mambo hayaendi vyema, mnaona tumezitendea haki hizi nafasi ambazo tumezipata kwenye maeneo mbalimbali?
Kwanza mimi sio yule mtu nayeamini katika umri wa mtu kwamba ndio kigezo cha kupata uongozi. Mimi I believe kwa mtu anadeliver nini, nini anachotoa. Unaweza kuwa kijana ukawa hopeless, ukawa mzee ukawa hopeless vile vile.
Kwa maana hata wajinga pia wanazeeka.
Yeah. Kwa nini wakati huo tulikuwa tuna sukuma sana vijana waingie kwenye nafasi za kimaamuzi? Tulikuwa tunaamini kwamba vijana, kwa sababu future yao ni watu wanaoishi muda mrefu, kwa hiyo possibly watakuwa na machungu na vision ya muda mrefu zaidi. Lakini kwa sehemu kubwa kwa nchi yetu tumekuta wanatu let down. Kuna baadhi ya vijana na ambao sio vizuri kutaja majina ya watu, lakini ambao wametumia nafasi zao za kiongozi vibaya. Lakini equally wazee pia wametumia nafasi zao za kiuongozi vibaya. Kwa hiyo mimi napenda kumwangalia mtu kwa kazi anayoifanya na uwezo wake wa kufanya hiyo kazi kuliko umri wake. Mimi ndio napenda kuangalia mtu.
Tukiangalia sasa wewe specifically umepewa dhamana jimbo la Tarime Vijijini na kata zake zaidi ya 20, miaka 5 inakaribia kumalizika. Unajiona umefanya vitu gani ambavyo ni remarkable kiasi kwamba Heche lolote likitokea akarudi asirudi, lakini wananchi watakuwa na kumbukumbu kwamba tulikuwa na mbunge anaitwa John Heche?
Kwanza nataka niwashukuru sana wananchi wa Tarime kwa sababu kwenye nchi yetu hii kushinda ubunge tena kutoka kwenye chama cha upinzani ni vita ngumu sana na sio rahisi kihivyo, na wananchi kukuamini. Wananchi waliniamini mwaka 2008 wakaona kazi niliyofanya nikiwa diwani kwa miaka yote, hata mwaka 2010 kama ningepitishwa na chama naamini pia wananchi wangeweza kuniamini, lakini nikarudi mwaka 2015 wakaniamini. Kwa hiyo wananchi wa Tarime wamekuwa na consistency ya imani kubwa sana kwangu na nataka niwashukuru sana kwa hilo. Lakini pili, lazima tujue wajibu wa mbunge ni nini. Ukisoma katiba yetu ibara ya 63 imestipulate wajibu wa mbunge. Namba 1, kuisimamia serikali. Namba 2, kutunga sheria. Namba 3, kuiwajibisha serikali inapokuwa imeenda nje ya utaratibu na kupitisha bajeti. Basically hizo ndio shughuli kuu muhimu za mbunge. Kumetokea mazingira kwenye nchi yetu ambayo wabunge wamebadilisha wajibu wao, wanashindwa kufanya kazi yao, wanataka kufanya kazi ambayo ni ya serikali. Hilo ni tatizo kubwa sana ambalo linahitaji elimu kubwa kuipeleka kwa wananchi. Lakini mimi nilipochaguliwa mwaka 2015 niliwaomba pia wananchi wanichagulie na madiwani wanaotokana na chama changu ili kurahisisha kazi ile ya utendaji, kwa sababu halmashauri ndio bunge la wananchi. Kwa hiyo mimi nilichaguliwa na madiwani, na madiwani wangu kati ya kata kuu 26 za jimbo letu mwaka 2015 Wananchi wa Tarime walichagua madiwani 16 wa Chadema na madiwani 10 wa CCM. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa halmashauri ni mwenyekiti anayetokana na Chadema. Kwa halmashauri ndio inakusanya pesa pale kutoka kwenye own source, na sisi bahati nzuri Mungu ametujalia pale tuna mgodi ambao unalipa own source. Kuna kwenye sheria yetu kuna kitu kinaitwa 0.03% ya kile ambacho wanazalisha, wanalipa 0.03 kuacha kodi zingine ambazo ni corporate taxes na nini, hayo mengine ya serikali kuu tunaweza kufika huko baadaye.
Kuacha eneo la uzalishaji.
Lakini tuna hiyo, tuna own source nyingine inayotokana na labda kukusanya kodi kwenye nyanya, kwenye nini, zile kodi za kawaida ambazo ziko vijijini, kwenye minada. Sasa katika kipindi changu halmashauri yetu na mimi mbunge ambaye ninakuja hapa bungeni na mwenyekiti wangu halmashauri ndugu Moses Misiwa, tumekuwa halmashauri ya mfano. Mkoa wa Mara hakuna halmashauri imelingana na sisi. Na basically tunaweza kusema labda kwa nchi nzima, kuacha halmashauri ya Chato ambayo ni special case, sisi tuko mbele sana, kwa sababu ni halmashauri pekee ambayo imejenga hospitali yake.
Mpo mbele kivipi? Fafanua kidogo.
Tumejenga hospitali pale kijiji cha Nyamwaga, hospitali kabisa complete. Tulikuwa tunatumia hospitali iliyokuwa ya Tarime. Sasa jimbo liligawanywa Tarime vijijini, Tarime mji, na Rorya walikuwa wanatumia hiyo hospitali. Kwa hiyo ile hospitali ya Tarime mji tumewaachia, ndio wanatumia wao na Rorya. Lakini sisi tumejenga hospitali yetu Nyamwaga na tukaweka pale pesa zaidi ya milioni 400 kununua vifaa na ultrasound, echo, ECG na kila kitu. Ndio maana bungeni hapa tulikuwa tunapambana na UMI atupelekee wataalamu. Tumejenga vituo 9 vya afya vipya. Na kati ya hivyo vituo 9 vipya, kituo kimoja tu ndio ambacho serikali kuu kupitia mkopo kupitia msaada wa Canada walituletea pesa. Lakini tumejenga kituo cha afya Sirari complete kinafanya upasuaji, tumejenga kituo Mliba kinafanya upasuaji, tumejenga Nyanungu, tumejenga Kerende, tumejenga Matongo na Nyarwana, tumejenga Magoto, tumejenga Genkuru. Kwa hiyo tumejenga vituo 9. Tumetengeneza madawati 12,500. Ni jimbo pekee ambalo tumetengeneza madawati kutoka kwenye own source bila kuchangisha mwananchi hata shilingi 100. Tarime hakuna mwanafunzi anakaa chini. Madawati 12,500 kwa zaidi ya shilingi milioni 700 na kitu. Na sisi tulichofanya, tulinunua mbao Mufindi, tukanunua square pipes, tukatumia umeme wetu, tukaajiri watu kwa ajili ya labor work tu, tukatengeneza madawati pale halmashauri. Kwa hiyo tulifanya ku distribute. Kwa hiyo Tarime vijijini hakuna mwanafunzi anakaa chini.
Yawezekana ndio.
Tumejenga
Endelea kidogo. Wamejenga
kwenye maji tumefanya. Naweza kutaja vijiji zaidi ya 20 ambavyo havikuwa na maji, tumepeleka maji.
vyote vimepata maji. Okay.
Kwenye barabara, Tarime ni sehemu korofi sana kwa sababu ya aina ya udongo iliyoko pale, udongo mwekundu. Kama umewahi kwenda Kigoma au umewahi kwenda Tarime, mvua ilikuwa ikidondoka hivi tap, kama sasa hivi. Kama mwananchi yuko Nyanungu mwisho wa jimbo, haji Tarime mjini. Kwa hiyo hata akiuguliwa na mke wake atamfia na muangalia. Leo inyeshe asubuhi, mchana, jioni, inapitika. Na halmashauri yetu tunatengeneza rami sehemu korofi zile. Tumeamua maeneo ambayo ni korofi sana, kama ni kilomita 1 tunakwenda tunaweka kilomita 1 ya rami. Sasa hizi kwenye mlima Nyamwaga pale ambako ulikuwa na mlima wa utelezi unasababisha watu kuanguka, eneo linaitwa Kuibeko, tunaweka pale rami, tumelipa zaidi ya milioni 600. Na hizi pesa zote ninazozungumza ni pesa za mapato yetu ya ndani kutoka halmashauri.
Kutoka halmashauri.
Nyinyi mnapata kwenye mgodi, na wengine wanaweza kusema kwamba bahati ya mgodi katika eneo lenu limeweza kuifanya eneo hilo kuweza kupata vitu hivyo vyote, lakini hii si peke yake, na sifa ziwaendee nyinyi ambayo mnazisimamia hizo hela, kwa sababu mngeweza mkazipiga tu katika namna nyingine na mwananchi asiwaulize. Kwa hiyo mgodi unaweza ukatajwa kwamba ni moja kati ya chanzo ambacho kimewapa mafanikio.
Naweza kusema kuna mchango mkubwa wa own source ya mgodi, na nataka nifafanue vizuri. Mgodi ule hauko pale kibahati mbaya, mgodi ambao Mungu aliweka. Unajua, ukiangalia distribution ya resources katika nchi hii, Ni watu tu wanaweza kudanganya. Hakuna sehemu ambayo Mungu ameweka watu na asiwape alternative ya maisha. Nimekwenda mimi, nimekwambia nimewahi kuwa mwenyekiti wa vijana na nikawa kwenye International Young Democratic Union. Nimefanikiwa kutembea nchi nyingi sana duniani. Nimekwenda Israel. Israel ni jangwa, lakini Mungu amewapa akili. They are selling their brain. Dunia nzima Israel watu wanatafutwa kwa sababu ya akili yao, sio kwa sababu wana kitu chochote cha ziada. Nimekwenda Libya. Sawa, unaweza ukasema kuna mafuta, ni jangwa, lakini walikuwa wanachukua udongo kutoka Zimbabwe wanapeleka pale, wanapanda matunda. Mimi nimekwenda Morocco. Morocco kwa Afrika. Kwa mfano, Morocco haina Serengeti, haina mlima Kilimanjaro, haina kivutio chochote unachojua cha maana. Lakini Morocco inaingiza watalii milioni 10 kwa mwaka. Sisi tunaingiza watalii 800,000 tu kwa mwaka. With all what we have, Serengeti, wonders of the world, kila kitu tunacho sisi. Tunaingiza watalii 800,000 kwa milioni 10. Hata juzi tulikuwa Misri kuiangalia timu yetu ya taifa. Wanaingiza watalii zaidi ya milioni 9. Sasa ukipiga kwamba mtalii akija ndani hata akiacha dola moja moja, hebu piga mara milioni 10, that's million of US dollars, si ndio? Kwa hiyo kusema kwamba mgodi hapana, una mchango wake kwenye maendeleo ya watu wa Tarime, lakini pia ujue Tarime ni sehemu pekee ambayo hujawahi kusikia tunaomba msaada wa chakula kutoka serikalini, ije njaa lije jua, sisi ni watu wa chapakazi. Kwa hiyo kuna kodi pia kubwa sana ambayo tunapata kutokana na watu wetu kwamba ni wachapakazi sana.
Kuna mzunguko wa fedha.
Mzunguko wa fedha ni mkubwa sana. Tuna mpaka wa Sirari pale, tuna ndizi zote zinazolisha Mwanza zinatoka Tarime, ndizi zinazolisha Musoma zinatoka Tarime, ng'ombe, maziwa, mahindi. Kwa hiyo hizi zote tumekuwa tunapata kodi na ni mchango mkubwa sana ambao umepelekea sisi kuwa na maendeleo ya haraka sana.
Ndio.
Cha msingi ni jinsi gani pesa hizi zinazopatikana zinavyosimamiwa.
Ni kuchapa kazi
Kwa mfano, ukifuatilia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, makusanyo yake ni zaidi ya bilioni 190 kwa mwaka. Bilioni 100, sisi tunakusanya bilioni 2 au 3 kwa mwaka.
90
Kwa kitu kingine ni aina gani ya usimamizi wa fedha unaofanyika.
ya watu ambao
Kuna halmashauri nyingi tu Tanzania hapa zina mapato makubwa kutokana na aidha na kuwa karibu na mbuga, kutokana na shughuli za kiuzalishaji, kutokana na majengo na vitu kama hivyo.
sasa umeongelea Mheshimiwa Heche, umeutaja mgodi katika eneo la gawio lenu, lakini maeneo mengi ya migodi Tanzania yanatajwa kuwa na migogoro mingi tu, migogoro katika wafanyakazi, migogoro ya namna ya kemikali zao kuzitiririsha kwenye mito na kwa wananchi, na migogoro mingine tu. Tukiangalia pesa kama pesa peke yake, huku watu wetu wanaangamia, inakuwa si busara sana, kwa sababu dhumuni la kuipata pesa watu wastawi. Hali ikoje katika mgodi uliokuwa katika eneo lako?
Mbaya mbaya.
Ukimaanisha nini?
Utaratibu wa nchi yetu wa kisheria, watu unamiliki surface area ya juu tu, ukiwa umejenga hapa, hilo ndio eneo lako, kwenda chini sio mali yako. Tofauti na Kenya. Kenya ukiwa unamiliki eneo hili mpaka ardhi ya chini humo ndani ni ya kwako. Sasa sisi unamiliki surface area tu. Kwa hiyo ikitokea labda kwenye nyumba yako imepatikana dhahabu, sheria yetu inasema ufanyiwe reallocation na uhamishwe, ulipwe na pesa, wanasema prompt and adequate compensation. Lakini sasa kutokana na udhaifu wa usimamizi, unaweza ikatokea dhahabu kwenye eneo lako, mgodi unapewa leseni, unapewa primary mining license au leseni kubwa ya uchimbaji. Wanakuja wanakuambia, bana, tunahitaji kudrill hapa, sisi tayari tuna leseni, tuna kila kitu. Sasa tunataka uhame hapa, tunakulipa shilingi kadhaa. Ukikusanya zile ukiangalia zile pesa na ambacho kinaenda kupatikana, unakuta ni kidogo sana. Sasa kumekuwa na mgogoro, na tofauti na migodi mingine mingi labda ya Buzwagi na wapi na wapi, mgodi wa Nyamongo umetokea katikati ya makazi ya watu. Huo ndio mgogoro namba 1. Kwa kulikuwa na kuhamisha watu wengi sana, kuwalipa fidia na kuwafanya wakaendeleze maisha yao. Namba 2, eneo la Nyamongo Maisha yao yote ilikuwa ni dhahabu. Kwa hiyo sio kwamba wazungu kama walivyokuja labda wakaenda Buzwagi. Buzwagi ilikuwa ni pori, wazungu ndio walikuja wakafanya survey wakagundua kuna dhahabu.
Survey
Sisi Tarime tayari watu walishagundua kuna dhahabu tangu mwaka 1800. Na neno Nyamongo maana yake ni kitu kinaitwa mongo, ni mdudu fulani ambaye ina maana kwamba muhifadhi mali, yani kama benki. Kwa hiyo hiyo Nyamongo ni benki ya watu wa Tarime tangu mwaka 1800 na kitu. Kwa hiyo kuja unabadilisha economic activity ya watu ambao walikuwa na chimba, sasa serikali inachukua hilo eneo, ni lazima uwatafutie jinsi ya kuishi. Kwa ndio mgogoro ulipoibuka pale. Na tangu kipindi hicho, kwa sababu pia makazi ya watu yako karibu na mgodi, mgodi umekuwa ukitiririsha maji ya sumu kuingia mto Tigite, ambao umeua mifugo, watu wengi sana wamefariki, ardhi za watu zimeharibika, na hiyo imekuwa ni vita yetu ya muda mrefu sana na mgodi na Nyamongo. Na mimi maisha yangu yote ya bunge, ukienda kwenye rekodi za bunge zinaitwa Hansard, nimeongea sana kuhusu mgodi, kwa sababu sheria inasema ukiwa ndani ya mita 200 kutoka kwenye mining active area unatakiwa kufidiwa uhamishwe.
limeshughulikiwa kiasi gani hilo?
Kuna watu wanaishi mpaka mita 5 na mgodi haulipi, unafanya blasting, ukifanya blasting ule mtetemo wenyewe na mlipuko, nyumba zinadondoka chini. Mawe yanaruka yanadondoka kwenye nyumba za watu, kwa sababu mgodi ukifanya blasting unaweza kupiga jiwe la ukubwa wa binadamu likaruka juu, likirudi linadondoka hata kwenye nyumba, linabomoa bati. Juzi serikali imepiga mgodi fine kwa kukiri kwamba mgodi umetiririsha maji ya sumu kwenda kwenye makazi ya watu na kwenye maji ambayo watu wanatumia.
Mheshimiwa Heche, mwaka 2017 serikali ya Tanzania kwa kutambua mapungufu mbalimbali yaliyopo kwenye kuzitunza hizi na kuzilinda rasilimali za nchi ikiwepo madini, ilipeleka sheria karibu tatu bungeni kwa wakati mmoja.
Sheria mbili to be precise, yeah.
Mbili zilienda ili kuboresha namna ya ulinzi wa rasilimali hizi za nchi ikiwemo madini.
Sasa
Sheria hizi kwa kiasi gani zimeleta ahueni kwa maeneo yenye madini ikiwemo kwenye jimbo lako?
kuliletwa sheria mbili, Permanent Sovereignty of Natural Resources na Unconscionable Term Review of Natural Resources. Na bahati nzuri mimi ni waziri kivuli, kwa hii field naijua vya kutosha. Kilichosababisha twende kwenye mjadala wa madini, kilichosababisha Bwana Kabudi profesa na timu yake waende kwenye negotiation na Barrick ni kwamba makontena yalikamatwa. Timu ya Profesa Mruma ikatuambia kulikuwa na madini ya thamani sana ambayo yalikuwa yakisafirishwa nje ya nchi hayasemwi. Kwa hiyo kukawa na value kubwa sana ya pesa ambayo inafichwa. Kwa hiyo walikuwa na undervalue kitu kinachoenda nje. Ikaundwa timu ya pili ya kitaalamu ya Profesa Osoro, ilikuwa na wanasheria na wachumi, waipe thamani sasa yale makontena. Wakasema kwa kipindi chote imetoroshwa zaidi ya trilioni 426. Nilitegemea kwenye mjadala wakati tunasaini mkataba pale isemekane hao watu wamelipa hiyo trilioni 426 au wamekubali kulipa au tumewasamehe, na kama tumewasamehe,
Sasa hiyo pengine serikali nao yenyewe imeamua kuanza upya. Imeamua kuanza upya kwa sababu kuna mlolongo wa watu wengi na haitaki kufukua makaburi.
kama serikali inaanza upya, kwa sababu sheria namba 14 kifungu cha 14 cha sheria ya TRA kinasema TRA ikishafanyia kitu assessment, yani wewe unanunua hii hapa kiti, ikishafanyiwa assessment, jinsi ya kufuta assessment hii ni lazima bodi ya TRA ikae iseme labda ulikuwa umekuwa overtaxed, na imuombe waziri aigazeti kwenye government gazette, ndio hiyo kodi ifutwe. TRA walishafanya assessment, ni vipi isitajwe hicho kitu? Kabudi alisamehe, ana mamlaka hayo ya kusamehe. This is huge amount of money. Mind you, ngoja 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 kidogo.
Hapo Mheshimiwa Heche, ndio.
Kodi yetu nini, bajeti yetu ni trilioni 34 tu kwa mwaka.
Ndio.
Hapa tunazungumzia trilioni 426, ni bajeti ya
Ambazo zilishapotea.
Ambazo
miaka 14 full.
tutaitafuta serikali tuweze kutufafanulia kipengele unachotuambia kama wamesamehe ama hawajasamehe. 2020 imefika hii.
Jimboni kwako vipi? Kuna watu wanapita pita kidogo?
Na unasemaje?
Obviously kwenye siasa mimi ni I believe in democracy. Ndugu zangu, nataka niwaambie wote tupiganie demokrasia. Nchi yenye demokrasia ni nchi nzuri kwa sababu tunaweka ushindani wa mawazo, na tukishindanisha mawazo ndio tunapata jambo zuri. Ukiangalia kipindi cha huko nyuma, mabadiliko ya dunia hii yametokana na watu kusugua vichwa, kushindana na mawazo. Kwa hiyo mimi mtu yoyote anayekuja jimboni kugombea anakaribishwa sana. Jimbo sio mali ya Heche. Mimi am only human being.
Mtu yoyote.
Yoyote.
Yeyote anayekuja. Lakini mimi naamini Mungu akiniweka hai nitagombea. Mimi naweza kujijibia mimi kwamba nitagombea, Mungu akiniweka hai nitagombea.
Utagombea na una shaka na yoyote ambaye atakayekuja pale, mtakutana kwenye
No, nimesema kuna kazi tumeifanya kubwa Bwana Zembwela. Yaani ukija Tarime tuna jina pale, tunakubalika, kuna kazi tumefanya na wananchi wanaijua.
ambayo wananchi wanaiona.
Na ndio maana tunajiamini. Mimi niko bungeni na mara zote ukiangalia mijadala yangu, kwa sababu wananchi wangu wananiunga mkono na wanaamini ninachofanya, na kila ninapotoka bungeni, kesho kutwa tunaahirisha bunge, siku zote 10 na ngapi tutakazokuwa tumeahirisha bunge, niko jimboni, kijiji kwa kijiji, hakuna kijiji kimoja sijakanyaga. Kwa hiyo ukija kukutana na Heche ni mziki kweli kweli, sio mchezo.
Na watu wengi wanavyomtazama Heche, Heche ni mbunge ama ni kiongozi wa ngumi mkononi.
Hapana.
Yaani muda wowote anazua taharuki, na mara kadhaa hata ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umetumia zile kauli kwamba wanatarime tunakuja kuhamisha na kuchukua mgodi sisi wenyewe, mpaka watu wasema bwana tulia kidogo.
Watu wakikuona hivi Na hata baadhi ya picha ambazo Bwana Heche anaonekana kwenye mitandao anaweza akamkata jicho hivi waziri ama kiongozi anayeongea kama vile alo, wewe hebu maliza haraka nitakugecha
Wakati nataka nijue lugha ambayo huo unatumia inaonekana kama ni lugha ya violence, vitisho, mikwara, nguvu. Sisi tuna mstaafu wa jeshi kila nyumba, kwa hiyo mtu akija Tarime aje vizuri, hatuwezi kuguswaguswa. Ndo lugha ya kuwasiliana na
No,
kule Tarime.
wanatarime.
hapana, no. Niko hivi. Labda ni personality yangu inachanganya watu, lakini mimi napenda kusema ukweli. Ukichukua kwenye mazungumzo, kuna unapozungumza unakuwa kwenye mode of discourse na field of discourse. Unazungumzia wapi na nani na kwa wakati gani. Wakati ule unapotaka kuibiwa, huwezi kwenda pale, jamani msiniibie. Tunazungumza kuhusu kulinda ardhi ya watu wa Tarime. Lazima tuzungumze kwa lugha ya kuonesha kwamba ukichukua hii ardhi hatutakubali kwa sababu hatuna ardhi. Na ardhi ilitakiwa, mtu alitaka kuchukua ardhi yetu, ametengeneza land lease ya miaka 99, ina maana vizazi vitatu vitakufa hapa. Sasa mimi ningekubali vipi kama mbunge kuingia kwenye kitu hicho? Lazima nimuoneshe kwamba ukija ujue utakuja kukutana na moto. Lakini wakati mwingine watu hawanielewi tu kwa sababu mimi nasema ukweli tu, na ukweli ni bidhaa adimu kwenye watu wengi.
Na asili pia.
Kwa hiyo ndio maana tunatofautiana na
Mheshimiwa, usikopeshe hapa, mna asili kule, mna asili pia.
ya kusimamia msimamo wa jambo la ukweli. Hiyo tuna asili nayo. Na mimi nafikiri sisi Tarime ni watu ambao tumeongoza kwa kuonesha njia ya demokrasia. Ukienda kwenye bunge letu ambalo ni halmashauri ya wilaya Tarime, madiwani wa CCM wako 10, wa kwetu wako 16. Kwa hiyo unaweza kuona huo mjadala unavyokuwa mkali. Ukienda kwenye serikali za vijiji wakati uchaguzi haujaporwa huu, tulikuwa karibia robo tatu kwa nusu, nusu kwa nusu hivi tunaelekeana elekeana vitongoji na nini. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni watu wa demokrasia muda mrefu. Kwa hiyo watu wa demokrasi na watu ambao hawajazoea demokrasi lazima tunatofautiana
Ninyi siku zote huwa wanaonekana Mheshimiwa
Sasa
sana kwenye nini.
Heche, tunafika mwisho.
ambalo sitaki tumwache nalo ni kwamba pamoja na sifa nzuri anazozieleza za uchapakazi, ujasiri wa watu wa Tarime, kwenye kila rekodi za matukio ya ukatili wa kijinsia hapa nchini, ukatili wa watu kujeruhiwa na kadhalika, Tarime ni kinara.
Naam. Nilikuwa namwambia hapa mna asili, kuna asili
Hili nyie mnaliona kama ni tatizo badala ya kuona kama ni sehemu watu wako ngangari.
ushujaa.
No. Mimi naweza kusema kwanza hatuungi mkono ukatili wa aina yoyote wala watu kuumizana.
Hiyo lazima iwe clear. Kuna kitu kinaitwa stereotyping. Ukimwambia mtu kuhusu Wachaga, mtu mwingine anaweza kusema watu ni wezi. Ukiambia kuhusu watu wa Kigoma, atakwambia hao ni wachawi. That's stereotyping. Lakini je, watu wote wa Kigoma ni wachawi au watu wote Wachaga ni wezi au kustereotype watu kwa makabila sio kitu kizuri. Tarime matukio yake yanakuwa reported sana kwa sababu pia kuna media nyingi. Lakini nataka nikwambie kuna watu wanafanya vitu vya ajabu sana nchi hii vinakwenda unnoticed. Kwa hiyo labda watu wana of course na imeshafika sehemu watu wanatambua sana Tarime kwa ukubwa wa jina lake na nini. Na msisahau Tarime imetoa viongozi wengi sana, wakuu wa majeshi watatu au wanne. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inajulikana sana.
Umetokea pale. Sasa
Kwa hiyo unaweza kukuta tu tunatangazwa kwa hivyo, lakini sio hivyo. Lakini mimi nataka niseme sisi hatukondoni kwenye violence, na watu wetu kabisa wajue sisi hatuungi mkono violence na uonevu.
amkubaliani nayo kabisa. Tunafika mwisho. Umewahi kutumia kichuri?
Kichuri nakula sana. Hata hapo ukileta kichuri ndo
Akichinja tu anakinga mdomo, anakunywa damu.
Sasa bana, nini kinapatikana ndani ya kichuri na namna gani unaona wakazi wa Tarime wamechangamka? Mtafute Mheshimiwa Heche atakwambia. Na pale anapotoa hoja zake na kutoa maelezo yaliyokuwa thabiti kwamba mkija mje vizuri, anaweza kama ameshagonga kichuri.
Kuna vitu vingi vinawachangamsha.
Hii ni chakula kihalisi kabisa kule. Litungu ni moja kati ya ngoma za kipekee sana zinazopatikana kwenu, na uchezaji wake kama mgeni na unataka kuicheza mawili, kama hujaanguka kizunguzungu unaweza kurudisha change chakula kile ambacho ulichokula, maana umetingisha sana kichwa. Nataka kufahamu unaweza kucheza ile vizuri kabisa
kabisa. Kabisa kabisa.
Ikipigwa.
litungu yenyewe?
Mimi nimekulia kijijini, nimeishi maisha ya kijijini na hiyo ndo ngoma yetu. Na mimi pamoja na kuwa mbunge napenda kusikiza mziki. Miongoni mwa mziki ambao unanipa faraja na kunikumbusha vizuri ni mziki wa Litungu na ngoma zingine.
Nitakuonyesha litungu. Unajua
Napenda kuangalia mpira. Kwa hiyo ni vitu vya entertainment ambavyo huwezi kuviacha. Kwa hiyo nje ya siasa mimi naangalia mpira sana, napenda
nje ya siasa hiyo ni mpira, kusikiliza litungu.
Kwa muziki wako wewe ni litungu
sana mpira.
Simba Yanga.
tu.
Mimi ni Simba, mwanachama kabisa kwa kadi,
Simba. Sasa muziki wako ni
Muziki wako ni litungu tu.
na napenda Arsenal, napenda Litungu, napenda mziki mchanganyiko tu, lakini
litungu tu. Kwenye Arsenal tuko pamoja.
Wa kufoka foka.
napenda sana mziki wa Bolingo.
Hip hop nini?
Bolingo.
Yeah, sure kabisa.
Bolingo wakina Fally Ipupa, Koffi Olomide wa zamani, wakina Tabu Ley na nini,
Kabisa kabisa. Lakini wale wa kipindi kile Wenge Musica nani Pepe Kalle nasikiliza sana. Kwenye gari yangu na collection ya kutosha. Yeah.
Vizuri kabisa. Na Mheshimiwa Heche, nakushukuru sana, na labda kwa nafasi ya kipekee tu waambie wakazi wa Tarime unawashukuru katika muda wote wa miaka 5 ambao umefanya nao kazi, lakini upendo wako na nini unatarajia kama utapita tena huko mbele mnaweza kukifanya kwa kinyumbani. Karibu sana.
Abantu baitu ba Tarime nataka niwashukuru kwa heshima nene nomonga ku kipindi kemeke tano nimewaongoza na Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Zembwela na hapa ndipo Wasafi TV. Karibu sana. Na hivi ndivyo ambavyo nakukaribisha katika kipindi bora kabisa cha radio. Hii ndio Wasafi FM 88.9.
Huu ni MsumariWaMoto.